Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo chaneli pekee na kuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6, mchana, jioni. Letu ni kukuletea habari ya yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hiyo nyekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele, ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Tuko hapa kwa ajili yako ili tukujuze yale yanayoripotiwa hapa kwenye ardhi ya Kongo. Habari zetu tuzianzie moja kwa moja huku Uvira ambapo mambo yanaendelea kuwa mabaya, tansio yaendelea kupanda katika raia wa mji wa Uvira na maeneo yaliyo karibu na wazalendo, kulingana na kutumwa kwa Jenerali Mtusi Munyarwanda Gasita Olivier. Gasita Olivier ni jenerali wa FARDC ambaye aliyetumwa hapa Uvira kuiongoza mji wa Uvira, ambapo alipotumwa mnamo tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka wa 2025, ambapo imeweza kuleta polémique kwa raia wanaoishi hapa Uvira, raia ambao na sana sana wazalendo ambao wamepinga, wakipinga zaidi ujio wa Gasita, ambapo wanasema ya kwamba wao wanaendelea kupigana na Wanyarwanda, hawatakubali kamwe kuongozwa na Mnyarwanda na kuendelea kuhudumu chini ya uongozi wa Mnyarwanda. Hiyo ndiyo imeweza kutuma ama kuletea wazalendo tatizo na mgomo kwa kumkataa na kumpinga bwana huyu Jenerali Gasita. Ni imesababisha kuwe na ville morte hapa Uvira, vya vitu vyote vimesimamishwa, activités zote zimesimamishwa hapa mjini Uvira. Hii ni siku ya nne, hakuna activité Uvira, kila kitu hazifanye kama inavyostahili. Hali hivyo ndivyo ilivyo Uvira, na kuna habari nyingi zilikuwa zinasema kwamba baada ya mgomo wa wazalendo wenda Gasita ameenda amerudishwa Burundi. Hayo wameongea mambo mengi kadhaa, lakini ukweli wa mambo tunaokuletea ndiyo huyu. Serikali ya Kongo. Serikali ya Kongo yathibitisha kumuunga mkono Jenerali Munyarwanda Mtusi Gasita. Kupitia tangazo lake, Jenerali Sylvain Ekenge asema kuwa Gasita ametumwa kufuatia sheria ya FARDC na uongozi wa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Hivyo ndivyo ametangaza mchana peupe kuwa wanamuunga mkono, uwepo wake Uvira ni kulingana na sheria zinayoongoza serikali, jeshi la FARDC. Wasema kuwa ametumwa hapa kulingana na sheria za FARDC na uongozi wa serikali ya nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. General Ekenge Sylvain asema ya kwamba yote wanayomwakize bwana General Gasita ni uongo mtupu. Sisi tunamtambua kama jeshi wa FARDC, sisi tunamtambua kama shujaa, sisi tunamtambua kama kiongozi mzuri asiyekuwa na shida yoyote na mtu yeyote katika kazi alizozifanya mahali popote amehudumu ama tumemtuma kufanya kazi kama mwanajeshi wetu wa FARDC. General Ekenge Sylvain akanusha madai ya kusema ya kwamba Gasita ndiye ameweza kuangusha mji wa Bukavu.
Amelaani jambo hilo akisema ya kwamba hawataki utengano wowote kati ya jeshi la FARDC na jeshi la Wazalendo, kuwa wote ni mtu mmoja. So asema ya kwamba Gasita hana uhusiano wowote na kuanguka katika mikono ya waasi wa M23 hapa kwa mji wa Bukavu. Amesema hayo yote ambayo hizo maakizasio zote ambazo mmesikia ni za uongo, hazina ukweli hata kamwe. Gasita General Ekenge asititiza ya kuwa Gasita ni mzalendo wa asili, ni mzalendo mzuri, ni mzalendo asiyekuwa na shida, yeye ni vrai patriote. Huyu ni General Ekenge Sylvain. Amesema ya kwamba Gasita siyo msaliti, hajawahi kuwa msaliti na hatawahi kuwa msaliti. Huyu ni General Ekenge Sylvestre. Amesema ya kwamba Gasita huwezi kumuhonga na hawezi kuchukua hongo, asema General Sylvain Ekenge. Kabla nikupeleke kwenye uwanja wa mapambano na nikuelezee mengi, acha nikuombe kama we ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi kwenye chaneli hii uweze kujisajili ama kujiandikisha. Kujisajili ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabuni kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Na baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Naam, bila tatizo, acha tuendelee na habari zetu ambazo tumekuandalia. Société Civile Uvira wamekaa, wamefanya kikao cha kighafla, wamefanya kikao cha dharura ili waangazie hali ya usalama Uvira baada ya siku 4 kukiwa ville morte. Société Civile wamesema baada ya mkutano wao wametangaza kuwa mambo yote yanayoendelea, mambo yote tangu kesho tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka wa 2025, mambo yote, activités zote zitaanza kuendelea kama kawaida hapa mjini Uvira. Wamesema ya kwamba wanabiashara waweze kufungua maduka zao, wafanye kazi zao, wasiingie katika hasara. Wamesema ya kwamba waendeshaji wa pikipiki na bajaji nao kesho saa 4 wataanza kurudi kwenye barabara na waanze kufanya kazi kama kawaida. Na wamesema ya kwamba hii haisaidie bali ni kuumiza raia wa Uvira wasiokuwa na hatia kufanya siku 4 bila kufanya kazi, wao bado ndiyo wanaenda hasara. Na ikumbukwe ya kwamba haya yote yanaripotiwa yanaendelea, bado Gasita yuko hapo hapo Uvira. Haijalishi wale ambao walikuwa wametangaza ya kwamba amerejeshwa Burundi, amepelekwa Burundi, ameenda Burundi, bado yuko hapo hapo. Lakini société civile imeona ni vizuri raia waanze na biashara zao, activités ziendelee, na swala la General Mnyarwanda Mtusi Gasita Olivier itaendelea kufuatiliwa polepole, lakini wasiangamize ama wasilemee raia kwa kuwakataza na kuwanyima haki yao ya kufanya biashara ambao inayowalisha siku kwa siku. Sina la ziada na kutakia kila la heri mahali popote ulipo. Asante.